Naam, shalom watu wa Mungu. Ninawapenda na ninawasalimu kwa jina la Yesu. Naamini wewe unayenifuatilia una thamani kubwa mbele za Mungu kuliko ninavyofikiria. Ndio maana upo unaishi. Kitokea mtu ameondoa thamani yako au amekudharau, basi jiambie mwenyewe kwamba pamoja na hayo nina thamani kubwa mbele za Mungu, ndio maana nimeumbwa na ninaishi. Na ujumbe mfupi tu wa kuweza kufungua ufahamu uweze kufahamu jambo moja la muhimu sana. Watu wengi hujiuliza na maswali haya yanaendelea wakati mwingine kuwa hayana majibu. Kwa nini Mungu alivyotaka kuumba mwanamke alimlaza kwanza usingizi mzito Adamu? Biblia inasema usingizi mzito, akamlaza usingizi mzito. Na wengi wamekuwa wakichukulia tu hivyo hivyo ilivyo, hawaelewi pale pana siri kubwa ambazo kihekima vema ufahamu ili uishi kwa akili. Ndio maana maandiko yanaagiza kwenye maisha ya mke na mume, maandiko yanamwambia mwanamume ishi kwa akili sana na mkeo, sio uishi naye kiroho, uishi naye kwa akili. Yaani usitumie kiroho, tumia akili, kwa sababu kuna fumbo na siri zimefichwa kwenye hilo neno. Yaani Mungu alimlaza usingizi Adamu ili amuumbe mwanamke kutoka ndani yake. Jambo la kwanza ni ili Adamu asijue siri ya Mungu katika kumuumba mwanamke kutoka ndani yake yeye mwenyewe. Maana yake angejua kuna tatizo la kiburi lingetokea, la ujuzi wa mwanamume kujua mwanamke alipotokea, mwanamume angeleta dharau sana kwa mwanamke. Kwa hiyo Mungu ilibidi atunze heshima kwa kumlaza usingizi ili libaki fumbo tu kwa mwanadamu wa kiume kuwa mwanamke katoka muumbaumbaje. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili la Mungu kumlaza usingizi Adamu ili amuumbe mwanamke ni ili kuthibitisha kwamba maisha yote ya mwanamume yatakufa kwa ajili ya mwanamke. Hujanielewa bado? Alikuwa Mungu anatengeneza mfumo wa kwamba mwanaume asipokubali kujitoa kwa mwanamke, basi hawezi kuishi na huyo mwanamke. Ama mwanaume asiyejitoa kwa mke wake, huyo ujue sio mkewe. Kwa maana ya kwamba kitendo cha usingizi mzito ilikuwa inamaanisha mwanaume atakuwa kama aliyekufa kwa mwanamke. Oh, hujanielewa tena? Mwanaume atakuwa kama mtu aliyekufa, kama mfu mbele ya mwanamke. Hii inamaanisha mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini ana nguvu kubwa ya kuweza hata kumsababisha kifo mwanaume. Unasema, nabii, mbona unakwenda mbali sana, unatupeleka mbali sana na tunachotaka kujua. Ni hivi, maisha ya mwanaume siku zote ni kifo tu kwa mwanamke. Yaani, ili kuthibitisha we ni mwanamume kwa mwanamke, ambaye anatoa uhai huwa ni mwanamume. Yaani katika masuala ya ndoa na matendo ya ndoa, mwanaume ndiye anayetoa uhai kuuingiza kwa mwanamke. Hapo nikisema utakuwa umeelewa. Ndio maana wengi wanauliza kwa nini wanaume wengi wanakufa kabla ya wanawake. Mwanamke ana uhai wa ziada kwa sababu mwanaume anapokuwa na mwanamke kuna vitu viwili vinafanyika. Kwanza, anapokutana naye anampa uhai wake yeye mwanamume, anampa mwanamke uhai. Pili, anapoishi naye tu maisha tu ya kawaida, mwanaume anatoa uhai wake wa jasho lake kutafuta riziki ili kumlisha mwanamke. Ndio maana Wanawake wanahesabika kama wakulishwa tu, wakutunzwa tu. Hivi sasa wanatusaidia kufanya kazi, lakini kiasili wao ni wakulishwa tu, ni wakutunza tu, wakutunzwa tu. Sasa hayo yote yanamfanya mwanaume awe kama mfu, awe amekufa kwa mwanamke. Lakini sio hivyo tu, pia inamaanisha kwamba mwanamume awe makini sana na mwanamke, kwa sababu mwanamke anaweza akawepo akakujua wewe wakati hujamjua yeye kwanza. Yaani wakati Adamu anakurupuka anasema huu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Tayari Eva alikuwa ashamuona alivyo Adamu. Oh, haleluya! Yaani ni hivi, mwanamke ana uwezo wa kumsoma mwanamume yaani wote mzima mzima kuliko mwanamume kumsoma mke wake, kwa sababu akili ya mwanamke ilitangulia. Mama wa kwanza wa wanawake Eva alitangulia kumjua mwanaume kabla ya mwanaume kumjua yeye Eva. Pale wakati Adamu anakurupuka, hey, huyu ndio mfupa katika mfupa wangu, tayari Eva alikuwa ashaumbwa, Adamu bado yuko usingizini. Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo sababu ya mwanamke kuumbwa wakati Adamu amekuwa nusu kaputi ni ili yule ajionaye ana nguvu awe dhaifu kwa huyu asiye na nguvu, na huyu aliye dhaifu na huyu aliye na nguvu, yaani mwanaume aliye na nguvu awe dhaifu kwa mwanamke, kwa maana lazima atatoa uhai wake. Lazima mwanamke atamjua vizuri yeye kuliko yeye kumjua yeye. Hii ndio inathibitisha Mungu huyaweka mambo kitofauti. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza, dhaifu atakuwa mwenye nguvu, mwenye nguvu atakuwa dhaifu. Kwa nini alimtolea kwenye ubavu? Ni kwa sababu ubavu wa kushoto ambao inasemekana kwa mwanamume imepungua hesabu ni upande wa udhaifu. Ilipaswa atokee mwanamke aliye dhaifu katika upande fulani ili asije kushindana na mwanaume. Mungu ni mwenye hekima, huwa anajua vitu vyote kabla. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa kuwa mwanadamu anamwakilisha Mungu, na amini Adamu anamwakilisha Mungu, yaani mwanamume anamwakilisha Mungu, mwanamke anawakilisha wanadamu, ilibidi Mungu athibitishe nani ni muumbaji. Yaani Mungu yeye ni muumbaji, Adamu ndiye mzazi wa kwanza kuliko wazazi wote. Kabla ya mwanamke, Adamu yeye ndiyo mzazi wa kwanza ambaye aliuzaa ulimwengu kwenye ubavu. Adamu alizaa wanadamu wote kwenye ubavu. Hii inatuleta sasa katika ufunuo wa Yesu Kristo ya kwamba kama vile ambavyo Adamu alilazwa usingizi mzito kama vile kufa ili azaliwe Eva, ndivyo ambavyo Mungu alimwacha kwanza Yesu akate roho, ndipo askari amchome mkuki kwenye ubavu Yesu ili kutoke maji na damu, ambayo maji na damu huwa ni ishara ya kuzaa, ambayo huwa inatokea kwa mzazi. Mwanamke anapozaa huwa kunatoka maji na damu kuonyesha ishara ya kuzaa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawazaa upya wanadamu, analizaa kanisa ambalo ndiyo wanadamu. Yesu akisimama kama Mungu, Adamu alisimama katika nafasi kama Mungu akiwazaa wanadamu, na wanadamu ni viumbe dhaifu, kwa sababu wanadamu wote wamewekwa chini ya mwanamke ambaye ndiye alizaa wanadamu wote, akiwa yeye amezaliwa na Adamu. Hapo sijui unaelewa? Yaani Mungu aliona afanye mfano wa Adamu kuwa kama yeye Mungu awazae wanadamu akupitia mwanamke. Mwanamke baada ya mwanamke ndio mwanamke anazaa sasa watu. Kwa kuwa mtu mkuu wa kwanza alizaliwa na mwanamume, kwamba Mungu yeye ni mzazi mkuu wa kwanza. Mungu akubariki sana. Kwa heri mpaka kipindi kingine.